Zaini, anakupandisha, anakupeleka pahali kiburi kinajaa, unajiona unakwenda pahala pabaya. Ndio maana wenye kusema wakasema, ashbarul ilmi thalatha fala takun aba shibrin, elimu ina shibri tatu. Shibri, elimu ina shibri tatu. Shibrun man dakhalahu takabbar, shibri ya kwanza ukiingia tu katika elimu unaanza kutakabbar. Sasa unaowaona wengi wanatakabbar katika elimu ni kibri wamekipata katika shibri ya mwanzo. Wameingia katika elimu, ukiwaona hao yani wanakwaruzana na wanachuoni wakubwa wakubwa, wanakwenda kuwatusi na kuwaambia maneno mabaya mabaya watu kwa elimu ambao wanaona kwamba wamepata. Sasa hivi nimeiva, sasa hivi nipelekeni pahala fulani niwape. Mtu akinipa kilo nampa kilo mbili. Yani shibrun man dakhalahu takabbar, anaanza kutakabbar. Anasema lau kana ilmu lfata bighairi tuqa sharafan lakana ashrafu khalqi llahi iblisa. Anasema ingelikuwa kuwa na elimu bila ya uchamungu ndio kitu kikubwa chenye kumpa mtu utukufu, basi Ibilisi angekuwa kiumbe mwenye sharafu kubwa sana, kwa sababu yule Ibilisi yule sio mjinga. Adui wa Allah huyu alikuwa anajua mambo mengi, ana elimu tunavyosomewa katika historia, huyu anajua vitu vingi, na alikataa kumsujudia Adam kwa sababu yeye kajiona ni bora. Nitasujudiaje kiumbe ambacho mimi ana khairun minhu? Kasema wazi wazi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ile material yake aliyoumbiwa, elimu yake aliyokuwa nayo, namna alivyokuwa anajiona yeye, ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Lakini na wenye elimu nao ambao hawana ucha Mungu, kwa sababu ndugu zangu niwaambie, kuna baadhi ya vijana leo ittakhadhu min su'il khuluqi dinan, wamechukua ile kuwa na tabia mbaya ndo dini, ile kutokuwa na adabu ndio unaonyesha jamaa barabara kabisa, oh, ndio wamefanya ndio dini, wamefanya ndio mstari wa mbele, ndio ashbaru za elimu zinazofanya. Umesoma kidogo kurasa zako mbili tatu, unarudi nyumbani unamsilimisha mpaka baba yako tena. Anambia baba, wewe umeshakufuru wewe muda mrefu unasali, lakini unatwanga maji tu, huna chochote. Hamsikii watu wanapeana red card ya kuwatoa katika Uislamu. Yuwaziuna aljannata kama yashaun, huyu peponi, huyu kafiri, huyu hivi, huyu. Elimu hizo ndio watu wanaona wamesoma. Ashbaru ilmi thalatha, shibrun man dakhalahu takabbar, shibri ya kwanza hiyo. Wa shibrun man dakhalahu tawadha, na kuna shibri nyingine ukishapiga sasa mbele kidogo tu, ukienda extra mile, unaanza kutawadha, unaanza wewe mwenyewe kujishusha. Bwana mwanachuoni wetu, mwanachuoni yuko wapi jamani? Unatawadha. Na kweli mtu ana elimu, lakini unamwona hasemi kitu, yuko pahala mpaka kuwe na haki ya kusema, adabu unamwona nayo, khuluq. Hiyo shibri ya pili, tawadhu. Wa shibrun, na shibri ya tatu, man dakhalahu alima annahu la ya'lamu shay'an, anaingia katika shibri hiyo anajikuta kwamba kumbe mimi sijui chochote. Inakuwa hivyo, inakuwa hivyo mara nyingi. Ndio nasema ya man yadda'i fil ilmi falsafatan hafidhta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Anasema wewe unayedai falsafa katika elimu, ulichokihifadhi wewe ni kitu, lakini vitu vingi huvijui. Ukishajua hivyo sasa unajiona mjinga. Kuna kipindi utakuja utaona ile historia yako, utajijutia, utajijutia kwa sababu mimi bwana nisameheni. Na huwa naona baadhi ya takarir za watu, tena wengine huwa naona wanachuoni wakubwa katika mitandao, nasema bwana, enzi zile mnajua nilikuwa ni kijana bado, nilisema maneno ambayo si mazuri. Nimeona mimi baadhi yao wanasema tulikuwa tukienda katika misikiti basi tunazuia hasa kibla maksudi pale, ili watu wengine wasije wakakimu sala, yani mpaka mambo yetu tuyakamilishe. Yani watu wanafanya vitu kama hivi, wanasema.
Lakini mnajua ile ilikuwa ni katika ile wakati wa shababia na sahwa na ile na nahwa na jazba. Kwa hiyo mtusamehe. Sasa hao wanaomba, kuna wengine wanaona ndo dini tayari, hivyo hivyo twende tu kwa sababu ya vitu kama hivi.